Wakati wanatusaidia kuvua samaki, ndio tukue na food security katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa, jambo la pili, maneno ya kilimo. Leo tumeanzisha kiwanda mpya ya mambo ya mchele ili watu wa Kisumu wasipeleke tena mchele yao mpaka Uganda. Mchele ifanyiwe milling hapa Kisumu, na tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Chakula tuwasaidie wakulima wetu, watuzalishie mahindi, watuzalishie ngano, watuzalishie mchele, ili tuweze kuwa na food security, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi mimi nimekuja asubuhi ya leo. Kazi ya tatu mimi nimekujia hapa Kisumu ni kwa sababu ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi Kenya, lakini kazi ni kidogo, na tulikubaliana tuwe na mpango maalum, mpango makusudi ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Nimekuja leo kuanzisha mradi wa affordable housing ya Kisumu County. Hapa Kisumu County tutajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Leo nimeanzisha the first 2,300 houses. Tutahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Nyakach, nyinyi vijana wa Kisumu, muko tayari kwa hiyo mpango? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tunahitaji architect, engineer, physical planner, mason, carpenter, electrician, steel fixer, transporter, mtu ya mkono. Nyinyi mtashindwa na hiyo kazi yote mimi nimesema? Hapana, hata nyinyi mnanisumbua sana. Si nyinyi mjipange. Sasa nimepanga kazi, mkishindwa kwenda kufanya sasa mtaniuliza aje tena. Jambo la tatu, tumekubaliana na wabunge wenu wote, akiwemo mbunge wenu huyu Aduma. Wewe Aduma, mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba yeye atajenga ICT hub kwa kila ward hapa Nyakach, na akijenga ICT hub, mimi nitaingiza stima, mimi nitaleta walimu, mimi nitaweka internet. Nyinyi kazi yenu ni kupelekwa pale, mnajifundishwa. Baada ya wiki mbili tatu, wewe unaanza kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Wewe my brother Aduma, mheshimiwa wa hapa, mimi nimekupatia miezi 3 peke yake umalize ICT hubs yote ya hapa Nyakach, kila ward, ili hawa vijana tuwapange na ajira. Mimi nauliza nyinyi vijana wa Nyakach, mtashindwa nyinyi kufinya kompyuta mpate pesa? Sasa mkishindwa kufinya kompyuta mtaniuliza nini tena nyinyi? Sio kama tunaelewana my friends. Mtajipanga. Huyu Aduma afanye sehemu yake na mimi nifanye sehemu yangu, na nyinyi mtajitokeza. Kazi ingine, mimi nimekujia hapa Kisumu Dala, nimekujia kazi ya stima hapa Kisumu. Bado kuna watu wengi hawana stima, na ndio nimekuja hapa niwaeleze ya kwamba ile mpango ya last mile connectivity ambayo ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua. Na nyinyi watu wa Kisumu tumewapatia milioni 800 ya kuunganisha stima ya wananchi mashinani. Wananchi wengine 12,000 tuunganishe na stima, ndio kila mtu ile koroboi inaitwa nini hapa? Nyangile. Nyinyi muwachane na Nyangile, kila mtu akuwe na stima kwake. Ama mnasemaje nyinyi? Ama mnataka kuendelea na Nyangile? Si kila mtu tumwekee stima? Sijui kama tunaelewana.
Na huyo Aduma anajua contractors ambao tumeweka hapa, atapangana na hawa tuhakikishe ya kwamba kama kuna kijiji haina stima tupeleke hiyo stima huko. Watu wa Kisumu tunaelewana? Ya mwisho ile mimi nimekuja hapa leo ni hii hospitali yenu. Hii hospitali tumejenga na pesa ya serikali, tumeweka equipment, na nimekuja na balozi wa European Union hapa kwa sababu wao walitupatia grant ya milioni 500 ya kuweka equipment katika hiyo hospitali. Mimi nauliza waziri, kwa sababu waziri wangu wa afya yuko hapa, ashirikiane na Profesa Anyang' Nyong'o ili tushirikiane na mission hii, tuweke usimamizi ambayo utawezesha watu wa Nyakach, Kisumu na Kenya kufaidika kutoka vile vifaa tumeweka katika hospitali hii. Na tumekubaliana ya kwamba hii hospitali itatumikia watu wa Nyakach, itatumikia watu ya Kabondo, si ndio? Nyabondo, na tuendelee pamoja. Sawa sawa. Ya mwisho, watu wa Nyakach, ya mwisho, eh? Ya mwisho, barabara, boda. Haya, nitamwambia huyu Oduma ataniambia unataka mambo gani, alafu anieleze. Saa hii hapa nitajibu. Sawa sawa. Ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mnajua tuko na historia mrefu, ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio sababu mimi nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kusimama pamoja, tuungane, tushirikiane, tuweke umoja, ndio tupeleke Kenya yetu mbele, tupange ajira ya hawa vijana pamoja, tupange kilimo pamoja, tuweke food security katika Kenya, tuwajengee barabara, tusomeshe watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba kuna madawa hospitalini tukiwa pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyakach, jameni, nyinyi Nyakach, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Nyakach, munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Kwa hivyo hiyo safari tumeanzisha na baba ya kuunganisha Wakenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Nyakach, mnasema tuendelee ama mnasema namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee pamoja, tusonge mbele. Sasa mimi nauliza nyinyi ya mwisho, si nyinyi mnajua hii chama ya ODM, si mimi ni moja ya wale walianzisha hii chama ya ODM? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga? Si mimi nilisaidiana na Prime Minister mpaka akawa Prime Minister wa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, baba saa hii akikuja anisaidie niendeshe Kenya kwa umoja, iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Basi mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya masaa. Wacha nichukue nafasi hii, lete hiyo meza hapa. Hii meza ina float, wacha ikuje hapa. Wacha nimuulize Deputy President atusalimie, alafu niulize hawa viongozi tumalize.
Nyabondo hamjambo? Jodhurwa mte, Jodhurwa mmo. Hapa ni Nyakach. Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe hii ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa Nyakach. Si mnanijua mimi ndio Riggy G mwenyewe, mtu ya kutoka pale mlima. Tumekuja na rais wetu mambo ya hospitali na mambo ya maendeleo, na mnajua tumekubaliana siasa, tumepanga, sasa ni wakati ya maendeleo. Mambo ya baba, rais amepanga, ataelekea kule Afrika akuwe kiongozi wetu. Si iko namna hiyo? Na mimi nimefurahi sana watu ya Kisumu kwa ile mapenzi mmenionyesha, na mimi nitakuwa nikija hapa from time to time, si ndio? Mnataka nikuje tena ama mnataka nilale leo? Mnataka nilale? Mtapanga vile nitalala? Na baridi ikinimaliza, mtanipangia mambo ya baridi? Mtanipangia? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, wacha nimuite gavana wetu Profesa Anyang' Nyong'o awasalimie.
Jonyakach untie, umor, urwako rais gi ilo. Erokamano ahinya jothurwa, amor kodu. Urwako Aduma bende, Aduma kowuor, ma wuodu. Erokamano. Adwa wacho matin. Can I call a few people to talk to? Yeah. Adwa wacho matin, ka aluongo jowa moko be loso, uyiego. Mokwongo, osiptal mokel kani en osiptal malich ahinya. Adwa ni wago erokamano ahinya ni rais wa Kenya and European Union. Sisi katika serikali ya Kisumu tuna uhusiano kubwa sana na European Union. Wadwa ni wabed maber gi jogo makonyowa mondo wadhi nyime gi dongruok. Wayiere, jomoyie ting'o bargi malo. Uyiego? Uyiego? Ok, adwa luongo Aduma wuod Owuor mondo omosu. Eka waluong jomoko bende oduogo mosu. Wayiere? Wuod Owuor eri.
Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Aduma atusalimie.
Anyakach oye! WilliamRuto oye! Ruto, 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 Ruto. Aya. Uneno kaka wuono wan gi welo mang'eny, donge uneno? An ung'e ung'iyo koda pile, WilliamRuto kelonu welo mang'eny ka. Uneno ka gavana wa oseloso ka uwinjo. Adwaro.